Vijana wengi sisi tukimaliza vyuo tunakosa fursa za kwenda mbele kwa kukosa mitaji, lakini kikubwa tunaongozwa na ujinga. Ujinga wetu unatufungia vioo. Hamna kijana ataniambia yuko hapa Dar es Salaam kwao kijijini hamna ardhi. Kweli yupo? Yupo kijana ambaye leo amekuja hapa chuo, kwa sababu asilimia 95 ya vijana wanaokuja vyuo vikuu, iwe Dar es Salaam, iwe Dodoma, iwe Mbeya, iwe Arusha, wanatoka vijijini na kuna ardhi.
Kwa kutumia hizi hati za mauziano, kwa kutumia hati ambazo sio hati za nyumba, wala wanachukua mikopo mpaka milioni 50. Ningeomba kwa sababu serikali yetu sasa hivi imekuwa tunasema serikali sikivu na inafanya kila jitihada kuhakikisha watu wetu wanapata hati. Basi nitoe wito kwa wale ambao mnaendelea kutumia hizi hati za mauziano, hakikisheni mnatafuta hati ili kuendelea kupata mikopo mikubwa zaidi.
Fursa hizi nitazitumia vizuri ipasavyo kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Kama mfanyabiashara nimepata kujua haki yangu, nimepata kujua huduma ambayo inatolewa na NMB. Pale ambapo nitakuwa nimekwama, basi sitasita kuwaona NMB.
Nitaitumia vizuri kama vile kukopa na kuendeleza biashara yangu kuikuza. Kina dada wasikate tamaa. Yaani usione kwamba watu wote wanafanya biashara, kila mtu anachukua mkopo, kila mtu anakuwa na commitment ya mkopo. Kwa hiyo usikate tamaa ukaona kwamba NMB labda ni kazi, lakini ukiwa ndani ya NMB unaweza kufanya kila kitu, kuanzia mkopo wa 500,000 mpaka milioni 50.